Siku ya mkutano, taifa letu tunaombea, rais wetu anaombea, tunaona vile ambavyo Mungu anaenda kutenda mambo makubwa, baraka tele kwa nchi yetu, kwa sababu tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu akawa pamoja kwa moja, mabaraza yote matatu ikawa kama ndugu. Lazima Mungu ataachie baraka na uzima katika taifa letu.
Ndio, Shalom TV Tanzania kwa sasa wako live msikilizaji, na huyu ndio mwenyeji hapa, ndio maana tunazungumza naye kwa kina ili kuweza watu wa Tanzania waweze kufahamu. Bishop Mwakibolwa, tuambie, kuna watu wanafikiri pengine mikutano hii imetenga baadhi ya watu, ni madhehebu tu kadhaa wa kadhaa.
Tunashukuru kwamba hapa tulikuwa tufunguliwe na mstahiki meya wa jiji ambaye ni Muislamu kuendesha mkutano huo. Hauna ubaguzi, Waislamu, Wakristo, dini zote wamealikwa, wote wanakuja hapa na washuhudia imani, upendo na miujiza.
Mwisho kabisa, wakaribishe Watanzania wote kwa pamoja kuweza kuujaza uwanja huu.
Na wageni wa Tanzania wote, karibuni katika viwanja 6 vya mkutano hapa Dar es Salaam, hapa Jangwani, Kawe, Stopover, Mbagala, hata Gongo la Mboto. Na ni kama huwezi bado Shalom TV wako live, Miti wa Baraka TV tuko live. Kwa hiyo unaweza ukatufuatilia hata kwa njia ya TV online ambazo ziko tayari zilizokaa mkutano huu. Usipitwe na jambo lote, hata wakati maombezi kwa njia ya Shalom TV, Miti wa Baraka TV, bado utafikiwa huko uliko. Karibuni Watanzania wote, wako watu kutoka Marekani, wako watu kutoka Arabuni, wako watu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania tunaowaona kufuatilia Shalom TV, Miti wa Baraka TV. Tunaamini mkutano huo umekuwa kama duniani kote.
Asante sana Bishop, ubarikiwe sana na huduma njema. Barabara kabisa, msikilizaji wa 98.1 wapo Red FM, tukiendelea kuwa live.